Abby Chams amefunguka kwa mara ya kwanza tangu zitolewe tuzo za BET na kwa bahati mbaya hajafanikiwa kushinda. Ameshare picha hizi kwenye peji yake ya Instagram. Hapa zilikuwa zinamuonyesha siku yenyewe ya tukio, namna ambavyo mambo yalikuwa. Alafu ameandika ujumbe kuwashukuru wa Tanzania kwa namna ambavyo wamesimama na yeye kwenye kipindi hiki kumsupport, kumpigia kura na mambo mengine. Ameandika, "What a breathtaking chapter this has been. I am truly moved by the love and support that I have received from my country and beyond. I step forward with joy in my spirit and fire in my soul. This is just the beginning. With love from Tanzania to the world. Thank you TZ. #BETAwards2025." Hapa anawashukuru wa Tanzania kwa upendo mkubwa ambao wamemwonyesha katika kipindi hiki. Imemfanya atembee kifua mbele na kujawa na moyo wa shukrani na furaha sana kwa namna ambavyo watu wameweza kusimama na yeye kumpigania kwa kila namna. Ndio hivyo amefanikiwa kushiriki tuzo hizi, lakini kwa bahati mbaya hajashinda. Na hapa anawashukuru wa Tanzania akisema kwamba ni kwa upendo kutoka Tanzania kuelekea duniani. Asante Tanzania. Kwenye comments hapa watu wengi sana wamekuja. Nimemuona Miriam Odemba ameandika, "Kwa TZ wewe tayari ni mshindi, big up mdogo wetu, umetuwakilisha vyema." Rayvanny ameandika, "The future." Jokate Mwegelo ameandika kwamba "This is a huge step Abigail, na kupongeza sana, God bless and honor your hustle." Mashabiki wengi pia nao wamepita kwenye sehemu ya comments hapa kumpatia hongera kwa namna ambavyo kiukweli ameweza kuiwakilisha Tanzania vizuri. Hata kama hajashinda, kwetu sisi tunamuona kama ni mshindi, na she's so talented, bado ni mdogo, ana miaka mingi sana ya kuweza kuachieve hizi ndoto ambazo naamini ni za wasanii wengi sana ambao wanaingia kwenye game ya music. Na yeye akisimama kuiwakilisha Tanzania, umeona pia kwa nafasi ambayo ameipata ameweza kuipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ndo hivyo, ameamua kushare ujumbe huu baada ya tuzo hizi za BET Awards kuwa zimemalizika, na nafikiri pengine atakuwa anajiandaa kurejea nyumbani Tanzania.